Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana? Timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans ikiongozwa na Engineer Hersi Said, rais wa viwango kabisa, rais ambaye amekuwa na maono makubwa sana kwenye soka. Hivyo wapo spidi kweli kweli kuhakikisha wanasajili wachezaji wazuri, kuhakikisha wanasajili wachezaji walio bora, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao wana performance kubwa sana na kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na hii leo tunaenda kumzungumzia mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Osete, mwamba ambaye ni raia wa Congo Brazzaville, na sio Congo DRC, ni Congo Brazzaville, mchezaji tegemezi kabisa katika timu ya taifa ya Congo Brazzaville, lakini pia mchezaji tegemezi katika klabu ya Saint Lupopo ambayo inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo, juu ya kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata ukweli juu ya mambo huyo. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuomba nikusii usipita usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua BeaTV ili uweze kupata ukweli na habari ambazo kila tupandishapo katika chaneli yetu pendwa kabisa. Ni kwamba afisa nishati wa mawasiliano kutua Jangwani ambaye na kwamba anaitwa Miki Harvest Osete, raia wa Congo Brazzaville. Huyu ni kiungo mkabaji tegemezi katika kikosi cha Saint Lupopo ya Kinshasa, Congo DRC. Huyu mwamba anakaba mpaka mawimbi ya sauti, au sio bwana, za mashabiki. Anajua pia kufunga na kuzuia mashambulizi, ndio kiungo stopa pale Congo Brazzaville katika timu ya taifa. Katika michuano ya kimataifa yaliyohusisha timu za taifa kwa asilimia zisizozidi 85 ametumikia au ametumia kikosi katika timu ya taifa ya Congo Brazzaville. Pia Saint Lupopo imemtumia sana katika kusaka tiketi ya kufuzu hatua ya makundi CAF Confederation Cup. Hata hivyo vilabu kadhaa hapa Afrika ya Kusini vipo kwenye vita kali kupata saini yake, lakini ikiwa Young Africans kupata huyo mwamba, basi tatizo basi au mawasiliano ya miundombinu uwanjani basi itakuwa imetibika. Osete yupo tayari kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, japo kwa upande wa Young Africans bado wapo speed kweli kweli kuhakikisha mwamba huyu anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na nikwambie tu kwamba kama uhamisho wake ukikamilika, basi defensive midfielder watakuwa kama wafuatao katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans: Duke Abuya, lakini pia Dr. Khalid Aucho, bila kumsahau Mick Harvest Osete ambaye ndio huyu hapa ambaye anakuja kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Aziz Andabwile ambaye anaenda kuachwa na kikosi cha wananchi Young Africans, au Young Africans wanaenda kumtoa kwa mkopo kwenda Singida Black Stars. Mpaka hivi sasa Young Africans wapo wanazidi wanapambana kupush kuhakikisha wanapata saini ya mambo huyo Harvest Osete, au unaweza kumuita Mick Harvest Osete, lewe waziri wa mawasiliano au sio bwana, wakule wanapenda kumuita waziri au afisa nishati na mawasiliano. Young Africans kama wakifanikiwa kupata basi mwamba huyo, basi Young Africans watakuwa wamepata mashine kweli kweli, kutokana na ni mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, lakini pia anategemewa katika kikosi cha Saint Lupopo ya Congo, ya DRC ya Congo, lakini pia anategemewa katika timu ya taifa ya Congo Brazzaville. Muda wote kwanza hivi sasa nitakupa ukweli ndani yake juu ya mwamba huyu kujiunga katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye ana speed ya boli, mwamba ambaye ana udambu wa boli, mwamba ambaye anajua mpira kweli kweli kwamba unachezwaje, ambaye anaitwa Mick Harvest Osete ambaye ana umri wa miaka 25. Young Africans wapo speed kweli kweli kuhakikisha wanapushi wanapata saini yake ili aje kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans katika michuano mbalimbali ikiwa ambayo wanashiriki, ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya NBC Premier League. Young Africans ambao wameanza vibaya kabisa katika msimu wa 2024-25, hawajaonyesha ile performance ambayo mashabiki au wanachama wameweza kuizoea au wamezoea kuiona wakiwa uwanjani. Young Africans, of course, Young Africans wanapambana kuhakikisha wanatafuta wachezaji ambao watakuja Kuongeza nguvu kubwa katika namba ambazo zinaonekana kuwa na mapungufu, lakini pia kusajili vijana ambao wana nguvu ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kipa ambacho kinaenda kujiri kwa mambo huyu hapa Mick Harvest Osete ni zaidi ni kubaki nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usipite kubonyeza neno subscribe ili uweze kujua na kupata habari moto moto ambazo zinazidi kujiri na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Engineer Hersi Said kabisa, rais wa viwango, rais wa maana kabisa, rais ambaye ana maono makubwa, ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha anatengeneza kikosi cha wananchi na kinakuwa tishio kutokana na kikosi chake kuanza vibaya kabisa au kutokupata matokeo mazuri katika msimu huu wa 2024-25 ambapo amepoteza michezo miwili ya NBC Premier League, lakini pia michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kwamba utusikii, ni kusii usipite, usikose bila kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari kila tupandishapo video zetu.